Afisi ya mwanasheria mkuu imesema kuwa haiungi mkono upande wowote katika kesi ya urais iliyoko katika mahakama ya upeo. Aidha, ofisi hiyo imesema kuwa tofauti na kiapo cha mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati, Baraza la Kitaifa la Ushauri wa Usalama NSAC lilikuwa limeenda katika kituo cha kitaifa cha kuhesabu kura katika ukumbi wa Bomas kwa sababu ya masuala ya usalama na wala sio kubaini mshindi wa urais. Martin Mwangi na taarifa hiyo.
Afternoon session of the
Huku akisimamiwa na wakili George Oraro katika kesi ya kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais, mwanasheria mkuu Paul Kihara amesema kuwa ofisi yake haina mapendeleo upande wowote katika kesi hiyo. Aidha, mwanasheria mkuu anasema hawana pingamizi yoyote kwa kuhusishwa katika kesi hiyo.
And would wish to declare that the Attorney General is completely neutral on the dispute before this Honorable Court.
Afisi hiyo pia ilikana madai kuwa Baraza la Kitaifa la Ushauri wa Usalama NSAC lilinuia kumshurutisha mwenyekiti wa IEBC kutomtangaza William Ruto kama rais mteule.
The visit to the IEBC Tallying Center was instigated as a result of the activities which had gone on on 13th and 14th, when there was suspension of transmission and display of the result, and without explanation from the IEBC.
Aidha, ofisi hiyo inasema kuwa mwenyekiti wa tume hiyo alikuwa amepigiwa simu kujulishwa kuhusu ziara yao kinyume na kiapo cha Chebukati.
As deponed by Kinyua, he called the chairman and advised him that the NSC has intention to send a team to meet him and his fellow commissioners for purposes of discussing the security and implication of concerns surrounding transmission, tallying, verification, and declaration of results.
Aidha, mwanasheria mkuu anasema kuwa Chebukati alikuwa amefanya kikao na baraza hilo tarehe 4 Julai kuhusu msaada ambao IEBC ilihitaji katika maandalizi ya uchaguzi.
On 4th July 2022, the chairman was in attendance of a meeting of NSAC and briefed the NSC on the status of the preparation of general election and sought to involve it fully on matters of security, both in context of ongoing activities and also to help them from time to time.
Afisi hiyo pia iliomba mahakama ya upeo kufafanua kuhusu majukumu ya mwenyekiti wa IEBC na makamishna wengine katika uchaguzi wa urais.
The Office of the Attorney General wants a clarification of this provision for future election and on how it impacts on other commissions. Is executive role conferred on the chairman, or the chairman is part of the commission and can only act in community with the commission?
Martin Mwangi, NTV.